Tunapomzungumzia Pembe, tunazungumzia Senga pia ambaye alikuwa ni kama familia kwa sababu ni ndugu ambao wamefanya kazi nao, fanya kazi naye kwa muda mrefu sana. Kwa upande wako, kwa Pembe ambaye naye ni mfiwa kama ulivyokuwa, I mean kwa Senga ambaye ni mfiwa kama ilivyokuwa kwako, una lipi la kumweleza?
Kwa upande wa Senga kwa kweli msiba huu umemuumiza, inawezekana zaidi ya kupita mimi jinsi nilivyoumia. Hivi ninavyokuambia, Senga tulikuwa naye kuanzia asubuhi. Kaondoka hapa si muda mirefu. Senga toka kipindi hiko hajakula, hajatia kitu chochote mdomoni. Senga ameumia vibaya sana. Mpaka sasa hivi kaonyesha ushirikiano mkubwa na sisi kupita maelezo. Senga ni zaidi ya familia kwetu. Senga ni zaidi ya familia kwetu. Namwombea Mwenyezi Mungu amjaze imani na awe strong katika msiba huu mwanzo hadi mwisho. Tupo pamoja naye. Sio rafiki tu wa kaka yetu, ni ndugu yetu kabisa. Kwa sababu tumeshinda naye kutwa mzima hospitali mpaka marehemu anapotutoka. Katutoka mbele ya macho yake. Yeah.
Kwa lugha nyepesi, pumzi ya mwisho ya rafiki yake inavuta. Senga alikuwepo hospitali.
Ameshuhudia. Senga ameshuhudia pumzi ya mwisho ya ndugu yake. Siwezi kusema rafiki yake, ni ndugu yake, kwa sababu muda mrefu anakuwa na Senga kuliko sisi wanafamilia. Ina maana huyu pia ni ndugu yake.
Hii inatuambia nini sisi tulio hai sasa kama jamii?
Hii inatukumbusha tu kwamba utaishi, utafanya kila kitu, lakini kuna mauti. Kwamba lazima utakufa, utarudi kwa Mungu wako. Kwa hivyo tujiazali, tuache tu mambo ya ajabu ajabu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Huu ni ukumbusho kwetu sisi tuliobaki hapa duniani kwamba na sisi itafika siku tutakwenda, hakuna atakayebaki.
Sawa, kwa kuwa ni mdogo wa marehemu na unaweza kuwa msemaji wa familia, kipi labda utaratibu wa mazishi na utakuwaje kwa hapo kesho?
Utaratibu wa mazishi utaanzia kuanzia maeneo ya saa 6, saa 7 na kuendelea mpaka saa 9 tutaenda kumpumzisha ndugu yetu.
Na imeshajulikana labda atapumzika wapi?
Imeshajulikana atapumzika wapi. Atapumzika maeneo ya karibuni, sio mbali na hapa. Ni maeneo ya hapo wanaita Chama. Ukifika Chama hapa ni kuna msikiti mweupe, ni nyuma ya huo msikiti wanaita Masjidi Madina Munawara.
Okay.
Watamzika katika maeneo hayo ya karibuni, karibu na Masjidi Madina Munawara.
Tunafahamu mzee Pembe ni mtu alikuwa maarufu, Mwenyezi Mungu alimjalia umaarufu na amekusanya familia kubwa sana nje ya familia. Una kipi cha kuwaeleza watoto ambao ni watoto wako pia waliosalia, kwa sababu naamini ana watoto pia ambao wako hai?
Mzee Pembe ana watoto wengi tu, ana watoto 10, ana mke wake ndani yupo. Na waombea wanangu, Mwenyezi Mungu awajaze moyo, tushirikiane, tumzike ndugu yetu. Bas ni hicho tu kwa wanangu.
Asante sana mzee wangu, sisi tunawatakia pole kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subra, lakini pia tumuombee na kumpumzisha mzee wetu salama.
Asante. Asante, amen. Anaitwa Ibrahim Kaimu, mdogo wa marehemu Mzee Yusuf Kaimu, au kwa jina la umaarufu Mzee Pembe.
Sawa. Baba, kwanza narudia tena kusema pole. Ni kifo ambacho hakuna aliyetarajia, ni kifo ambacho hakuna ambaye alifikiri kitakuja kwa wakati huu. Umesema ni mdogo wake mzee Pembe marehemu. Samahani kama unaweza tukafahamu labda ni mdogo wake wangapi, kuzaliwa na yeye mzee Pembe alikuwa ni wangapi?
Wapo waliotangulia ambao nao walinizidi umri, lakini Mzee Pembe ni kwa sasa hivi ni Mzee Pembe ni kakangu wa pili. Kuna kaka yetu mkubwa anafuata Mzee Pembe, kisha mimi ndo wa mwisho.
Kama mdogo wao wa mwisho, na naamini wewe ndio umekuwa na jukumu la kifamilia kwa sasa. Watu wengi tumehisi ni ghafla sana kuondoka kwa mzee Pembe. Alikuwa na tatizo kabla labda?
Mzee Pembe alikuwa anasumbuliwa na tatizo la pressure kwa muda mchache. Baada ya hapo akapeleka anatumia matibabu ya hospitalini, anakwenda narudi, lakini ilipofika jana hali ikawa sio mzuri, tukampeleka hospitali, ndipo hapo hali ikaendelea kuzidi kuwa sio mzuri zaidi, hatimaye leo amefariki dunia.
Pole sana.
Asante.
Kama ambavyo nasema imekuwa ghafla, hakukuwa na tatizo lingine lolote zaidi ya pressure.
Hakukuwa na tatizo lingine lolote zaidi ya pressure. Ya pressure ndio ilikuwa tatizo kubwa mpaka limepelekea kufikia kumpatia umauti. Ya.
Najua siwezi nikasema umepokeaje taarifa hizi ama umepokeaje kifo hiki. Kwa vyovyote ni habari ya masikitiko na majonzi sana. Pembe alikuwa ni mtu wa namna gani kwenye familia?
Pembe alikuwa mtu muhimu kwenye familia yetu. Muhimu sana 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 sana. Ametuachia pengo kubwa kupita maelezo. Ila tunamwomba Mwenyezi Mungu atujaze imani, tumuombee dua ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi.
Yawezekana wengi tukipata picha ya mzee Pembe ni mtu wa vichekesho, wa kufurahisha watu. Akiwa nyumbani alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mzee Pembe akiwa nyumbani anakuwa mtu wa serious. Hachekeshi mtu wala hana kituko chochote. Anakaa na kuhusia watoto zake na sisi wengine ndugu zake na kutufundisha jinsi ya kuishi katika maisha na watu. Basi
Kipindi nakuja nilipita pale barabarani kituoni, nimekuta watu fulani wamekaa, nilikuwa naagiza pikipiki kuja kufika hapa kwa sababu nilikuwa sipafahamu. Alivyonieleza akasema, da, poleni sana, huyo ni mzee wetu, tumeshinda naye hapa, tumecheza naye bao. Inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa ni mtu wa jamii sana. Hili kwako kama mdogo wake linatupa funzo gani?
funzo linalotupa mimi kama mdogo wake, tukumbuke kwamba kila mwanadamu hii ni njia ambayo watapita, hakuna atakayeishi milele. Kwa hivyo tujitahidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu wetu ili tupate mwisho mwema. That's why.
Naam, huyo ni mdogo wake kabisa na marehemu mzee Pembe, mzee wetu. Nadhani amekueleza kiundani kabisa kitu gani kilichosababisha umauti wa baba yetu. Ameeleza kwamba ni sala la pressure na ni maumivu kiukweli, na ni kitu ambacho kiuhalisia hakuna yeyote ambaye anaweza kakivumilia. Nadhani majonzi unayoyaona hata hivi kujitahidi kwa mwanaume kama huyu kuzungumza, ni dhahiri kwamba tumeondokewa na mtu muhimu, si kwa familia peke yake bali kwa tasnia nzima. Mimi na wewe tuna jukumu la kujifunza juu ya maisha ya mzee wetu Pembe, lakini alichokizungumza, namna alivyoshirikiana na rafiki yake na ndugu yake Senga, lakini na namna ambavyo alikuwa anaishi na jamii vizuri, huku akionyesha dhahiri kwamba umaarufu hakuuleta mtaani. Tuna mengi ya kujifunza, na alichotueleza baba yetu kama familia, wao watabaki imara, akiwaombea watoto pia kubaki na ushirikiano. Endelea kutufuatilia, tutakujuza kila kitakachoendelea, lakini usisahau kumwombea mzee wetu alale meze pema peponi. Amin.